Of course hii ni Insta Average ya Kaskazinimix. Basi hapa unapata fursa ya kuja kujua yale yote mazuri ambayo yametokea katika kiwanda cha burudani, sijui huyu kafanya vile, sijui huyu kaletwa hivi na vitu vingine vizuri kama hivyo. Na hii yote basi inakupatia wewe ujuzi mwingi na kufahamu kila kitu ambacho kina happen ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba kitu kimoja tu, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Basi nahodha ni mimi Tori Nko, TORYNNKO. Ai bwana, leo ni Jumatatu nzuri sana, Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi ni wa 4 mwaka ni 2020. Ukisema 2020 inakuwa imekaa BA sana mukili, na mwisho wa siku tunazidi kuishi katika ule umoja ambao unahitajika bwana. Yes, of course, ladies and gentlemen, wacha nikukaribishe sana, alafu tukajue yale ambayo yameweza kujiri ndani ya Bongo na tukajue ni nani leo ambaye ameweza kukutwa na jambo bwana. Nishakwambiaga ya kwamba hii ndo mahakama ya burudani, na siku zote sisi huwaga tunahukumu watu kutokana na matendo yao bwana, isiwe tabu. Basi leo kwa kwanza nataka nianze na Mnyamwezi Diamond Platnumz bwana. Diamond kupitia Wasafi Media leo hii aliweza kufanya mahojiano bwana, na pale ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui, na pia mshikaji ameweza kuongea vitu vingi sana ambavyo ni vya maendeleo na hata mambo ya nyumba yake, mahusiano yake na Zari, vitu kibao. Hebu sasa sikiliza. Bwana Diamond ameweza kuongelea swala zima la kusaidia watu hususan kipindi hiki cha COVID-19. Tumeona ni jinsi gani ambavyo ameweza kusaidia familia 500 upande wa kuzilipia kodi. Atalipia kodi familia 500 na mwisho wa siku pia kwenye hizo hizo familia 500 akaongeza na hoteli yake ambayo ni ya kibiashara, akaona isiwe tabu basi nao ataitoa ili iweze kuwa karantini, ama kama wataalamu wataiona kama inafaa kwa ajili ya matumizi ya hospitali, basi itumike kwa ajili ya kutibia wagonjwa hususan kipindi hiki cha COVID-19. Mshikaji leo hii kwenye kipindi cha Good Morning ndani ya Wasafi Media ameweza kuongea mambo mengi sana na akafunguka ni jinsi gani ambavyo atawasiliana na viongozi na ni jinsi gani ambavyo ataweza kutoa ile ahadi yake ya kulipia familia 500 kodi ya miezi mitatu mitatu. Habagui jinsia, wa kiume wala wa kike. Kikubwa ni kwamba ni kipindi cha COVID-19, yeye anajikuna pale anapoweza, kwa sababu ni mtu ambaye ametokea katika mazingira magumu ya chini sana, lakini mshikaji akaona isiwe tabu, leo nimeinuka, wacha nipambane na washikaji zangu ambao mpaka sasa hivi wako mtaani. Basi Mnyamwezi kupitia Good Morning leo hii pia akaja kuweka wazi mahusiano yake na Zari, pia akaja kuongelea swala zima la Zari kusema ya kwamba unalipia familia 500 hangali watoto wako hauwajali. Sasa huo ni upendo wa namna gani? Mshikaji baada ya kusikia tuhuma kama zile akaona isiwe kesi, akamvutia waya mwanamke wake yule, akajenga naye bwana, mwisho wa siku akamalizana. Kwa hiyo ahadi ambayo mshikaji ametuachia ni kwamba after corona ikiisha, basi kuna kitu kita happen kati ya Zari na Diamond Platnumz. Yote ya yote, mshikaji akaja akaweka pia bayana mahusiano yake na Tanasha Donna. Of course mshikaji tunajua ni juzi kati mahusiano haya yameweza, kila mtu yameweza kuseparate, kila mtu akacheki 50 zake. Sasa mshikaji pia amekuja akaongelea hilo swala na akawasema bwana, kwa sasa hivi yeye hayuko willing kuweka sababu ya yeye kutengana na mpenzi wake yule, kwa sababu hata mwanamke wake yeye mwenyewe hajasema sababu, kwa hiyo hata yeye hayupo tayari kuiongelea. Lakini pindi muda ukifika, hana shida, Mnyamwezi atamwagika, ataweka kila kitu wazi, mashabiki zake watajua, na mwisho wa siku yeye anabaki kuwa ni Mtanzania, ana maisha yanaendelea. Mshikaji aliweza kufunguka mambo mengi. Pia Mnyamwezi ameweza kuja kuongelea pia kuhusiana na nyumba ambayo kwa sasa hivi anaishi. Minong'ono ni mingi sana mtaani ya kwamba mshikaji bwana, nyumba sio ya kwake, mwana hana nyumba, and of course sometimes watu wanasema mshikaji analelewa na vitu vingine vingi kama hivyo, unaona. Sasa mshikaji kaja kaweka ukweli bayana ya kwamba yeye ana nyumba ya ndoto yake. Kuna nyumba ambayo ipo ni ya ndoto zake, lakini kwa sasa hivi pale anapoishi kiukweli amepanga. Yeye ni mtu maarufu, hawezi akaishi Madale, wakati yeye ni mtu ambaye hadi Marekani sasa hivi wanamfuatilia. Kwa hiyo imebidi atafute eneo, alafu mwisho wa siku akapanga na maisha mengine yanaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ana mjengo wake anaojenga ambao upo ndani ya ndoto zake. Kwa hiyo soon is possible mjengo utakamilika, mshikaji ndani ya miaka miwili ama mitatu atahamia kwake na maisha yake ataendelea na ndoto zake kwenye nyumba yake bwana.
itakuwa imetimia. Mshikaji akuvunga kuhusiana na gari ambalo lilikuwa linasambaa katika mitandao ya kijamii sana kwamba wo mara gari sijui nini na vitu vingine vingi kama vile. Sasa Mnyamwezi kaja kuongelea swala zima la ile gari bwana, akasema kwamba kiukweli lile gari sio la kwake, mpaka sasa hivi bado gari lake halijaletwa, lakini yupo katika process ya kuleta gari lake. Ni corona tu imezuia, isingekuwa corona basi ndinga ingekwisha fika mjengoni, na mwisho wa siku basi mshikaji angekuwa na kula nalo bata na tungezidi kumuona anapata vibe na vitu vingine vingi kama hivyo. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kufunguka sana kupitia Wasafi Media, na ukipita pita katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ya Wasafi utaona clip kama hizo na vitu vingine vingi kama hivyo. Basi mimi nikimalizana na Mnyamwezi, wacha niingie kwa Harmonize Konde Boy all the way kutokea maeneo ya pale Mtwara, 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 Mtwara na vitu vingine vingi kama hivyo. Mshikaji bwana, hapo jana tunajua ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ilikuwa ni Ramadhani ya tatu ama mfungo wa tatu kwa wale ndugu zetu Waislamu ambao wamefunga, unajua. Sasa Harmonize kupitia jana kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video fulani hivi ya Ibra, alafu mshikaji pia naye ameshiriki ndani. And of course mshikaji chini ya ile video akaandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: bila shaka wala wasiwasi, leo ni Ramadhani ya tatu, hata uwe umekosa wafutari juzi na jana, isiwe sababu ya kukufanya usikamilishe funga yako. Umeona? Mshikaji akamwagika. Hata kwa yule ambaye hajafunga, endelea kupambana, yupo Mungu Baba mwenye mamlaka ya kugawa na ndiye anayejua siku yako ya kupata. Tumshukuru Mungu kwa yote. Then mwisho wa siku mshikaji akawa ameposti video fulani vya Ibra, design kama Ibra ananyenyekea vitu fulani hivi, alafu na mambo mengine yakiwa yanaendelea, unajua. Sasa mwisho wa siku mimi na wewe Mtanzania, usikate tamaa, usijione kama wewe ni mnyonge, huna, usifikiri kwamba utakosa milele. No, kesho utapata, maisha yataendelea, and of course pia utazidi kuhang, utazidi kuwa juu, utazidi kutamba na vitu vingine vingi vitakuwa vinaendelea, alafu utasahau bwana kwamba na mimi kuna kipindi nishakupitiaga msoto. Nishapitaga kwenye maisha fulani ya bukule bukule. Yeah, of course usipaniki sana, sisi twende mdogo mdogo, alafu mwisho wa siku maisha yanakuwa yanasonga. Mimi nikiachana na Harmonize ya Munenga, wacha nimvutie waya dada yangu wa faida sana, legendary all the way kutokea 255 hapa TZ Bongo Flava, anajulikana kama Lady Jaydee aka Commando Jide. Commando Jide bwana, jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwake. Wanasemaga siku ya Sunday Jumapili ambayo watu wengi bwana huaga wanaenda kuungama dhambi zao makanisani, and of course pia wale ambao wanampenda Mungu bwana huaga wanaonyesha zile hisia zao siku kama ya Jumapili, na busara huaga zinaonekana. Alafu pia zile tashiishi na vitu vingine vingi vizuri kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Jide akaweza kuposti ujumbe mzuri ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: wakati mwingine hatua ndogo katika mwelekeo sahihi huishia kuwa hatua kubwa ya maisha yako. Umeona? Hatua ndogo katika maisha yako, usipaniki sana. Yaani usione kama vile eti da, mbona mimi naenda mdogo mdogo kaa kinyonga. No, kesho inazaa zaidi ya hiyo, alafu unafika mbali sana, na baada ya kufika pale ambapo unahitaji utajiuliza hivi, da, hivi kweli ni mimi fulani ambaye jamii ilikuwa inaniona kama vile sifai? Hivi kweli ni mimi mshikaji ambaye saizi namiliki ndinga yangu, mimi namiliki mjengo wangu, kampuni yangu, familia inakuwa, watoto, mke, na of course pia kuna baadhi ya watu wanapata kipato kupitia mimi. Yote ya yote, amini katika kile ambacho unakifanya bwana, yeah? Usije ukajione wewe ni mnyonge eti kwa sababu unafanya biashara ndogo. Amnaga biashara kubwa bila biashara ndogo. Yeyote yule ambaye amefanikiwa kupitia biashara yake, jua kabisa ya kwamba amepitia katika msoto, and of course mpaka akaweza kusimama. Kuna mengi ambayo ameweza kukutana nayo, na unaambiwa ukimwona nyani mzee basi ujue amekwepa mishale mingi. Msemo kama huo unakujenga, unakuelimisha, then mwisho siku mimi nahagana na 255, yani 255 kibongo bongo. Alafu naweza kupaa, napakia ungo wangu ule, napiga makasia la kwanza, la pili, la tatu, nadondoka mpaka pale nchini Kenya, nikivuka boda na mzumu mshikaji wangu wa nguvu mbunge Jaguar almaarufu kama mheshimiwa pia kwa sababu ni mbunge. And of course pia anazidi kuelimisha jamii, anaitumikia jamii na vitu vingine vingi kutoka kwake. Jaguar na nyimbo zake nyingi kama Kipepeo, sijui boda na vitu vingine kama hivyo vishawahi kutamba sana. And of course ni mmoja kati ya watu ambao pale nchini Kenya bwana ni gumzo. Nakumbuka kipindi fulani Jaguar halitakaga kama vile Watanzania waondolewe pale nchini Kenya, yani wasipewe kipaumbele na vitu vingine vingi kama hivyo.
Hii issue kaletaga gumzo kidogo, lakini ending of the day mambo yakaisha, busara zikatumika ya na kauli yake basi ile akaja kuitetea, akaweka watu sawa, na mwisho siku basi Jaguar hapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, nimeweza kunakili neno lake ambalo liliandikwa kama ifuatavyo: kila wakati kuna kitu kipya cha kujifunza na kusali kila Jumapili. Lazima uende ibadani bwana. Hii ni kuhusiana na hapo jana, yesterday alikuwa ni siku moja poa sana kwa ndugu zangu wa Kristo. Of course tumeingia kanisani pale, tumesali na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa yule ambaye alipata kumbukumbu ya kuweka ujumbe wake, yani kuhabarisha watu kitu kinachohusiana na Jumapili, aliweka bwana. Na Jaguar ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kushiriki vizuri sana, na mimi nikaona isiwe tabu, basi wacha na mimi nikashare na wewe Mtanzania mwenzangu na Mkenya mwenzangu, Muganda mwenzangu, tuweze kujua haya yote ambayo mshikaji wetu ama mbunge aliweza kuyaongea. Unajua ni mtetezi wa mziki wa East Africa, eh? Alafu pia anatumikia wananchi wa Kenya. Kenya ipo ndani ya East Africa, alafu ni majirani zetu. Kwa hiyo akipata tabu lazima tujiulize bwana, hapa ng'ambo TZ, washikaji zetu tatizo nini na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini sio kesi yote ya yote, mshikaji kamaliza kama hivyo. Basi mimi nikiagana na Jaguar, wacha nimcheki mwanangu wa kudance, wa kudance dance pale nchini Uganda, anajulikana kama vile Eddy Kenzo all the way kutokea pale kwa mzee wetu wa lockdown mwezi mzima. Anakwambia kupitia ukurasa wake wa IG, jiwekee lengo Ramadhani hii, badilisha kitu kuhusu wewe mwenyewe ambacho kilichukiwa na Mwenyezi Mungu na kuleta kitu maishani mwako ambacho kinapendwa na Mwenyezi Mungu. Fanya mwezi huu uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Muona eh? Mshikaji kuishia hapo, akaendelea kumwagika. Daima uwe na maneno ya fadhila kwa wengine, kuwa na ushawishi mzuri, wahimize na kuwawezesha watu badala ya kuchagua hasi kila wakati. Na maanisha wapongeze kwa kile ambacho wanakifanya, kuwa mwaminifu, maneno yako yanaweza kuathiri miaka ya watu wengine. Hatari sana, noma noma sana. Of course mshikaji kaweza kuweka ujumbe mmoja mzito sana kupitia IG yake. Ukiutafakari ni ujumbe ambao ni ufunuo mkubwa sana, yani kibongobongo, kiduniani, kifikira, kimaendeleo. Unajua kuna mtu duniani, mtu anaweza akafanya kitu bado anamuona kama huyu mshikaji vipi bwana, kama vile ashai zinaingia zinachomoka, zinaingia zinachomoka, eh? Lakini huwezi ukajua bwana Mungu kapanga nini kuhusiana na huyo mtu. Kwa hiyo unaambiwa usimdharau mtu. Mtu akikwambia hata kama amekukwaza, hebu tafuta neno fulani vile hekima ambalo ukimjibu basi yeye mwenyewe anajuta, da, kwa nini nimemfanyia yule mshikaji vile? Kwa nini nimefanya hivi? Na yote ya yote, wewe unazidi kuwa mjanja, alafu unazidi kuishi pale juu na maisha yako yanazidi kusonga mbele tena sana. Na ninachoaminigi mimi ni kwamba sababu yako itaonekana, alafu pia na wewe utazidi kuwa mmoja kati ya watu ambao wana thamani, wanathaminiwa, wanaheshimika tena kwa sana. Basi kupitia Eddy Kenzo mimi nafunga, alafu natilia zipu yangu hapo na kausha. Nikwambia kitu kimoja tu, usisahau kusema na sisi kupitia comment, usisahau kulike, kusubscribe, pia kubonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila habari ambayo inatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina mie ni Tory Nnko, Tory Nnko.